Haleluya, twasema asante. Asante kwa neema na rehema zako katika maisha yetu. Asante kwa kutuongoza na kutulinda. Asante kwa kutupa siku ingine Bwana. Tuko mbele zako tunakuinua, tuko mbele zako tunakushukuru Bwana. Umetenda mema, umetenda mema Baba. Asante kwa kutubariki, asante kwa kutupa afya, asante kwa kutupa siku ingine. Baba, tuko mbele zako tunasema uinuliwe, tunasema upewe sifa, tunasema upewe utukufu, heshima na shukrani zote ni zako Baba. Asante kwa kuwa umejawa na utukufu, umejawa na rehema. Zako Baba, hakuna kama wewe asubuhi ya leo, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kutoshana nawe Bwana. Asante Yesu, asante kwa neema na rehema zako, asante kwa kutupenda, asante kwa kutuokoa, asante kwa kutuleta katika nyumba yako. Twaendelea kuliinua jina lako, twaendelea kukuabudu, twaendelea kukupa sifa, twaendelea kujimwaga mbele zako, ukaendelee kuwa nasi, ukaendelee kutuongoza Baba. Tunatamani mwongozo wako, tunatamani tunatamani kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu unatupenda, wewe ni Mungu unatujali. Twaendelea kukuabudu, twaendelea kukuinua, twaendelea kusema wewe ni mwema katika mambo yote Baba unaweza, katika mambo yote Baba unaweza. Twakushukuru, twakuinua, twakuheshimu Baba. Umetenda mema siku ya leo, umetutenda mema Baba, tunakuinua. Umetutenda mema Baba, tunakuabudu. Asante, pokea sifa, pokea utukufu na heshima zote katika jina la Yesu. Baba ni asante, unatuwaza mawazo mema siku ya leo, unatuwaza mawazo mema Baba, mawazo ya kutuinua, mawazo ya kutubariki, mawazo ya kutuponya katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu wetu, asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwema. Umetutenda mema siku ya leo, umetutenda mema Baba, tunakuinua. Umetutenda mema Baba, tunakushukuru. Asantarimakantarawa, asantarawakutarima, pokea sifa, pokea utukufu wote Bwana siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa kukubali kuwa nasi. Asante, asante, asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye Baba ndiye mwalimu wetu. We worship you, Jesus. We worship you this morning. Bwana, pokea sifa. Hallelujah, we thank you, Jesus.
Hatuwezi bila rehema zako Bwana, hatuwezi bila nguvu zako asubuhi ya leo. Baba, twatamani kukujua, twatamani kujua njia zako, twatamani kuenenda katika mipango yako Bwana. Tusaidie asubuhi ya leo, tupe neema, tupe neema Bwana, tupe kibali kutoka kwako Bwana, na ili tukakujue zaidi katika jina la Yesu. Hatuwezi bila nguvu zako Bwana, hatuwezi bila rehema zako, hatuwezi asubuhi ya leo. Sisi ni wanyonge Bwana, sisi hatuwezi bila wewe Baba. Tunatamani kukujua zaidi. Show us your ways, my God. Show us your ways, my Father, na ili tukaweza kukujua na kukufahamu zaidi katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni kimbilio na tegemeo letu Bwana, tunakujua, tunakushukuru, twakupa sifa na heshima zote Bwana. Ndiyo Bwana, tunataka kukujua, nataka kujua njia zako, nataka kujua fadhili zako katika maisha yetu, upendo wako ulio mkuu Bwana, ukaendelee kutuongoza na kutubariki katika jina la Yesu. Asante siku ya leo Bwana, umetuleta tena katika nyumba yako. Tuna shukurani nyingi kwa vile ambavyo umekuwa mwema, kwa vile umekuwa wa kutuongoza na kutubariki, kwa vile umekuwa kimbilio letu, umekuwa msaada wetu Bwana. Wewe Mungu wetu ni Mungu mkuu, Bwana amejaa neema, Bwana amejaa furaha, na kwa hivyo tazidi kuliinua na kulihimidi jina lako, taendelea kutuongoza na kutubariki. Asante, tunahitaji neema yako, tunahitaji fadhili zako Bwana, tunakuhitaji Roho wa Bwana, tunakuhitaji kuja katika maisha yetu. Roho yetu tumeifungua ili ukaweza kuingia na ili ukaweza kutufundisha, ukaweza kucomfort us, oh God, kutufariji katika mambo yote Baba, na kutufungulia milango ili tukaweza kukujua na kukufahamu zaidi katika maisha ya kila mmoja wetu. Baba, wanaume wote wakatamani kuongozwa nawe, wamama wote watamani kuongozwa nawe, vijana wetu watamani Roho wako Mtakatifu, na hata pia watoto wetu kuwajaza na neema na rehema zako katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo tuna shukrani nyingi kwa vile ambavyo umeendelea kutuongoza, kwa vile ambavyo umeendelea kutubariki Bwana, kwa vile ambavyo umeendelea kutupa afya Bwana, tuendelea kusema wewe ndio. Asubuhi ya leo tunapoendelea, tuomba mkono wako wenye nguvu Baba, baraka zako ziendelee kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Asante ni kuwa wewe ni Mungu wetu, asante ni kuwa wewe ni Mungu mkuu, umejawa na utukufu, umejawa na neema. Baba, tunakupa sifa. Asante kwa wote ambao wako pamoja nasi wakiwa sehemu mbalimbali. Baba, naomba baraka juu ya maisha yao. Hata nasi umetupa neema ya kuwa katika nyumba yako Baba, tunakushukuru. Tunakumbuka jamii zetu tunapoendelea na kuomba kwa sababu ya jamii. Baba, tuomba utaendelea kutuonekania, utaendelea kutupa baraka, utaendelea Baba kuondoa mikono michafu ya mwovu shetani, na ili Bwana ukazidi kutubariki na kutuonekania, kwa sababu wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Umetutenda mema Baba, tunakushukuru. Umetenda mema Baba, twakupa sifa, twakupa utukufu na heshima zote. Asanti Baba, asanti, asanti, asanti hata kwa baridi ambayo iko nyingi Bwana. Baba, hii ni kazi ya mikono yako, hii ni kazi ya mikono yako Bwana. Tuomba kwamba haitatuumiza Bwana, hata sehemu nyingi ambayo kuna baridi nyingi, tuombea jamii kwamba Bwana zitakuwa salama kwa utukufu wa jina lako. Tubariki tunapoendelea, hata tunapolisikia neno lako Bwana, ukatubariki hata tunapoendelea na kuomba na kuomba Roho Mtakatifu akawe kiongozi wa kila mmoja wetu kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na heshima ikuwa ni zako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Tunashukuru Bwana kwa siku nyingine ambayo ametupatia. Karibuni, karibuni, karibuni katika nyumba ya Bwana. Maana Nyingi tunasema kwamba ni baraka is anaona kuwa katika uwepo wa Bwana. Na kwa hivyo tunashukuru Bwana kwa kutubariki na kutupatia kibali siku ya leo kuwa katika nyumba yake. Tunashukuru Bwana kwa kutupenda, tunashukuru Bwana kwa kutuinua na kutupa neema na rehema zake katika maisha yetu. Tutaendelea kuona utukufu wake Bwana, tutaendelea kuona baraka zake. Na kwa hivyo tunashukuru Bwana kwa ubari huu ambaye ametuwezesha. Leo ni siku ingine, Bwana amekuwa mwema, amekuwa tegemeo letu, amekuwa wa kutubariki, amekuwa wa kutuinua na tuna shukurani. Kwangu nina shukurani kujua kwamba Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu is, my God is so big. Yeah. And also my God is so strong. Niliamka nikiimba hiyo wimbo huwa tunaimba Sunday school. Lakini hakuna neno la Bwana ati ni la Sunday school. Neno la Bwana linatuhusu sisi zote. Wakati ambapo tunasema our God is so big, so strong and so mighty. There is nothing that my God cannot do. It's so big. Our God is so big. Is so strong and so mighty that there is nothing. Hakuna jambo ambalo Mungu wetu hawezi kufanya. Kwa hivyo vizuri yale maneno yako yadumu katika mioyo yetu, kujua kwamba Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu is strong. Yeah? Ana nguvu zote, nguvu zote ni zake. And he is so mighty. Yeah? He is so mighty. Hakuna jambo ambalo Mungu wetu ama Mungu wangu hawezi kufanya. Nikiwa na ile hakikisho katika moyo wangu, nashukuru Bwana ataendelea kutuinua, ataendelea kutubariki na tukiweka imani yetu kwake. Hakuna jambo ambalo linaweza kuwa mzuri kujua yule mtu ambaye unayemwamini ni mkuu, ya, na anaweza mambo yote. He is so mighty. Hallelujah. He is so mighty. Hakuna ni wewe sema jambo. Kufufua anaweza. Mtu ambaye amekufa anafufua. Ya. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunapoendelea na kumtegemea Bwana, tunapoendelea kujua kwamba anafanya makuu. Jana tuliona kwamba it shall be well even in our family. Mambo ambayo tunapitia, mambo ambayo tunayafanya, mambo ambayo tunategemea Bwana kuyafanya, mambo ambayo tumeomba, yeah, it shall be well. Tunaomba tukimwambia Bwana it shall be well. Kasoma katika Isaia 3:10. Hii ni mwanzo wa jana, kwa kuwa tukiongozwa katika maombi jana. Maandiko ikatuambia kwamba tell the righteous it will be well with them, itakuwa salama. Nasi leo, siku ya leo tunasema it shall be well even in our families. Mambo ambayo tunatarajia, mambo ambayo tumeomba, mambo ambayo tunapitia siku ya leo, haijalishi vile ambavyo unapita leo, lakini it shall be well. Kasema for they will enjoy the fruits of their deeds. Inaweza kuwa baya sana kuamka mapema, hasa wakati huu ambapo kuna baridi nyingi. Unaenda kule nje, unafanya kazi, baridi nyingi, lakini you do not enjoy the fruits of your deeds. Lakini Bwana tunapoendelea kumtegemea, na kama vile ambavyo nimesema, our God is so big, our God is so big. Tukijua hivyo, tukijua he is so strong, yeah, and he is so mighty, kwamba ile kazi ambayo tunaendelea kufanya tutaenjoy, we shall enjoy. Na siku ya leo nataka tuangalie katika Ecclesiastes 3. Ecclesiastes 3. Ukisoma hapo kutoka kwa mwanzo, nasema there is time for everything. Yeah? Najua Mungu wetu ni Mungu wa mipango. Wakati mwingine sisi hatuna mipango, tunajipata tunafanya, tunafanya, tunaenda hii, tunaenda ile. Wakati mwingine hatuna ule mpangilio ambao unafaa, lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye ni Mungu wa mipango.
Na kwa hivyo tunapoendelea kumkaribisha katika maisha yetu, anakuja anatufanyia. Tunamtegemea, tunamtazama, tunaweka imani yetu kwake, kama vile ambavyo tumekuwa tukisoma kwamba tumtegemee, itakuwa sawa tunapomtegemea. It shall be well when we continue to trust in our God. It shall be well when we continue to put our hope in the Lord. Itakuwa salama tunapoendelea kumtegemea na kumtazama Bwana. Ukisoma hiyo yote, lakini mimi nataka tusome verse 11. Na verse 11. Hapo ukisoma kwanza inasema there is time for everything. Yeah? There is a time for everything. Kwa hivyo patia Bwana wakati wako, patia Bwana mali yako, patia Bwana mwili wako, wazazi wa familia, mpatie yeye akaweze kushughulika. Hapo verse 11 inasema he has made everything beautiful in its time. In its time. He has made everything beautiful in its time. Bwana amefanya mambo yote yawe mzuri, yawe ya kupendeza. Yeah. The Lord is in the business of turning around and making them beautiful. Ako katika hiyo business. Ako katika hiyo biashara ya kufanya mambo yote. Kama vile ambavyo ametuambia it shall be well. So he is in the business of turning around and making them beautiful. Hatujui vile anafanya, we do not know. Hatujui vile anafanya ili mambo yawe mazuri, lakini vile ambavyo tunastahili kufanya ni kwamba he is in the business. He is in the business of turning around and making them beautiful. Hiyo familia yako unapoendelea kumtegemea, unapojua kwamba yeye ni mkuu, yeye ni strong, yeye ni mighty. He is in the business of turning it to making and making them beautiful. Also, he says he will take our ashes and bring forth beauty. Yeah? Ashes ni majivu. Na tunajua majivu yanakuja kwa jambo ambalo limechomeka. Hatuwezi kubadilisha. Ile majivu tunachukua yote tunatupa. Haina faida tena katika maisha yetu kama binadamu. Lakini Bwana ana uwezo wa kuweza kuyageusha yale mambo yamechomeka, yameisha katika maisha yetu. He says he will take our ashes and bring forth beauty. Hey, si tumesema ako katika business ya kufanya mambo yote yawe beauty, yawe mazuri, ya kupendeza. Hata zile ashes, yale mambo yamekuwa ashes katika maisha yetu, yamekuwa majivu katika maisha yetu. It shall be well. Hatujui, wacha tumtegemee, wacha tumtazame Bwana. He says that he says he will take our ashes and bring forth beauty. Hallelujah. Hivyo ndivyo anafanya katika maisha yangu. Hivyo ndivyo anafanya katika maisha ya jamii. Hivyo ndivyo anafanya even katika our nation. Hivyo ndivyo anafanya. Hatujui hao, hatujui. Lakini tunapoendelea kumtegemea, that's what he is doing and he will continue doing it. Tuendelee kumtegemea, tuendelee kumtazama, tuendelee kuweka imani yetu kwake, kwa sababu hivyo ndivyo Bwana anafanya katika jamii zetu. He will take our desperate. He will take our desperate. Nyakati hizi ni nyakati ngumu. Nyakati hata ukianza biashara unaona haiendi mahali. Tunakuwa desperate. Haujui utafanya nini. Labda umechukua zile senti zote ambazo ulikuwa nazo umeziweka mahali pale. Unakuwa so desperate. Lakini Bwana anasema kwa sababu it shall be well. It shall be well. He will take our desperate situation and work them out and work them all out for the good, because it shall be well. Hatujui, I don't know.
Sijui, lakini nitaendelea kumtegemea. Oh, the desperate situation in my life. Labda umejaribu mambo mengi, hakuna kufaulu. Usitoke hapo, usitoke pale. Endelea kumtazama Bwana, endelea kuweka imani yako kwa Bwana, endelea kujua kwamba Mungu wetu ni mkuu. Yeah, our God is so big, so strong, so mighty. There is nothing that my God cannot do. Anaweza mambo yote. Na kwa hivyo letu ni kumtegemea, letu ni kumtazama, letu ni kuweka imani yetu kwake. He will take our desperate situation. He will take them out. Na ili tuweze kutulia, tuweze kula matunda. Tumesema kwamba to enjoy the deeds. Yeah? For they will enjoy the fruits of their deeds. Pale ukiwa na jamii yako una enjoy, unakuwa na furaha na unaendelea kuwa na furaha na unaendelea kuwa na ushindi katika maisha yako. Sometimes the timing doesn't make sense to us, but the God control that as well. Labda wakati mwingine unaona time imekaa, muda umeendelea, ya huna hope. Ukiangalia miaka imeenda, sasa tuko katika mwezi wa 7. Ya, tukifika mwezi wa 7, mwezi wa 8, sasa mwaka unateremka. Sasa hiyo hiyo tutajiona tuko Disemba. Mwaka umeisha, mwaka wa 2021. Lakini hiyo haitujali. Hiyo isikutie hofu. Lakini Bwana yeye hakuagi na time. Sisi binadamu ndio tunakuwa na time. Lakini Mungu hana ile time ati ya kusema ati mwaka umeenda, miaka imeenda. Trust him. Trust him. Yeah? Trust him. Endelea kumtegemea Bwana. Bwana anaweza kuja katika maisha yako, katika ile jamii. Umekaa miaka 20, hakuna development, hakuna maendeleo, shida zimeendelea, lakini kwa nukta moja abadilishe. Abadilishe ile situation, abadilishe. Ulikuwa mtu wa kuchekwa, ulikuwa mtu wa kudharauliwa, maisha yabadilike, kwa sababu our God is so mighty. There is nothing that he cannot do. Kwa hivyo usione time imeenda. Sometimes the time doesn't make sense to us, but he control that as well. He control everything. Yeye ndiye aliumba mbingu, yeye ndiye aliumba dunia, yeye ndiye alituumba. Acha tuweke imani yetu kwake. Trust in his timing and keep the faith. Trust in his timing and keep the time. Kwa sababu Mungu wetu anaweza mambo yote. Kwa hivyo tunapoendelea na kujua kuwa Bwana atafanya mambo yote yakuwe sawa kwetu, wacha tuendelee kumtegemea, wacha tuendelee kuweka imani yetu kwake, wacha tujue kwamba he has made everything beautiful in its time. Hivyo ndivyo, na tumesema kwamba there is time for everything. Letu ni kutulia, utulie tu pale, waambie moyo wako tulia na umgoje Bwana, tulia na umgoje Bwana. Ndio maana kila asubuhi lazima tuje hapa, kwa sababu sisi hatuna maisha yetu. Maisha yetu yako mikononi mwa Bwana. Familia ile iko mikononi mwa Bwana. Hakuna vile ambavyo unaweza jitengenezea ile jamii yako. Hakuna vile ambavyo unaweza kuitoa mahali ambapo iko ipeleke mahali kwingine. Lakini Mungu wetu anaweza. Mungu wetu ana uwezo huo. Na kuwa hata ametuambia kwamba it shall be well. Mambo yote it shall be well. Sijui vile itakuwa, lakini naamini kwamba yote yatakuwa salama. Tunapoendelea kumtegemea, tunapoendelea kuweka imani yetu kwake Bwana, tuliona hilo jina la Mungu ni jina kuu. Ni jina ambalo wote ambao wanapoendelea kumwamini wanakuwa salama. Kwa hivyo tuendelee kumtegemea Bwana, tuendelee kumuita, tusichoke. Mara nyingi huwa tunachoka. Mara nyingi kwa sababu sisi ni binadamu. Tukikaa miaka, mwaka kuja, miaka rudi, hakuna jambo ambalo linafanyika, tunachoka. Lakini katika our theme of this year, Mungu anawapatia nguvu wote Ambao wanaendelea kumngojea. Wacha tusome tu hilo neno katika kitabu ya Isaiah 40. He gives strong. Ya, usije ukachoka, usije ukachoka. Ya, usije ukachoka. He gives strength to the weary and increases the power of the weak. Isaiah 39 hapo mstari wa 30. He gives 39. Isaiah 40, Isaiah 39, 39, 29. Isaiah 39, 29. He gives strength to the weary and increases the power of the weak. Usichoke, endelea kumtegemea Bwana. Hapo 30 inasema, even youth grow tired and weary, and young men stumble and fall. They stumble and fall. Wale ambao tunaona wako na nguvu, wale ambao wanaweza kufanya kazi ile kama mimi siwezi, kama kupanda hii kanisa letu huku juu. Kuna kijana ambaye anaitwa Jasper namkutanga kule juu, nashindwa. Ujana ni mzuri, lakini maandiko inasema kwamba even youth grow tired and weary. Kama anaweza kupanda kule juu, mahali mimi hata sikifanywa nini siwezi. Lakini yeye unampata huko juu, anatembea huko juu. Wako na uwezo sababu ni vijana. But those who hope in the Lord will renew their strength. Bwana baada ya siku anakupatia nguvu mpya. Haleluya. Anakupa uwezo mwingine mpya. Wakati ambapo ulikuwa umefika mwisho wako, Bwana unapoendelea kumtegemea, anakuja na kuongezea ile jamii, anaongezea nguvu mwingine. Tunaendelea kumtegemea. They will soar on wings like eagle. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Kwa sababu tunamtegemea huyu Bwana. Unapata nguvu mpya, unapata uwezo mpya, unapata maombi mapya, unaomba tena. Jana uliomba, leo umeomba, kesho utaomba, mwaka umeisha umeomba, unaendelea, unapata nguvu mpya siku baada ya siku. Bwana anatuwezesha, ni kwa sababu our God is so big, our God is so strong, our God is so mighty. There is nothing that he cannot do. Kwamba wacha tuendelee kumtegemea, wacha tuendelee kuweka imani yetu kwake Bwana, kumshukuru kwa yote ambayo ameendelea kufanya katika maisha yetu. Yes, he gives strength. Omba strength ya kuendelea kumngojea Bwana. Omba strength ya kuendelea kuongoja Bwana. He gives strength to the weary. Kama umesikia sitaweza sasa, nimefika mwisho. Nimefika mwisho. Bwana, it shall be well. It shall be well. Unapata nguvu mpya, unapata nguvu mpya ya kuweza kuendelea na kuendelea na kumgoja Bwana. Twende mbele za Bwana tumshukuru, tumwambie ni asante. Ya, jua kuwa Mungu wetu ni mkuu. Jua kuwa Mungu wetu so mighty. Ana uwezo wote, ana uwezo wote, ana nguvu zote. Asubuhi ya leo tunapomtegemea, tunapoweka jamii zetu kwake, Bwana ana uwezo, ana nguvu, ana kila kitu ambacho tunahitaji. Yeye hakuna jambo ambalo hawezi kufanya. Asante ni kuwa wewe ni Mungu. Asante kwa kuwa wewe ni kimbilio letu. Asubuhi ya leo taweka imani yetu kwako. Tunakungojea, tunakungojea Bwana. Tunajua kwamba unaweza. You give the strength, you give them. He gives strength to the weary. Asubuhi ya leo wote ambao wamefika mwisho, wote ambao wamechoka, Bwana tunaomba new strength, tunaomba new strength, oh God, kwa maisha yao, kwa kila jambo utaendelea kuwafanyia katika jina la Yesu. Asante, asante, ni kwa sababu wewe unaweza mambo yote. Baba, ulitukumbusha na unatukumbusha hata siku ya leo kwamba it shall be well, it shall be well, oh God, it shall be well. Na unafanya mambo yote yakuwe mazuri. He has made everything beautiful in its times, oh God. Letu ni kungoja, letu ni kungoja, letu ni kukungoja Bwana, ili tukaweza kuona ule uzuri, tukaweza kuona ule uzuri ambao unafanya Katika maisha yetu, katika jamii zetu, unaendelea kufanya, unaendelea kufanya Baba, na kwa hivyo tunakushukuru asubuhi ya leo, twakupa sifa asubuhi ya leo, twakupa neema zote, ni kwa sababu unatupatia mabawa Baba, kama tai, tukaweze kupaa, tukaweze kupaa tukiwa na nguvu, tukiwa na ushindi, tukiwa na baraka kutoka kwako, katika jina la Yesu. Asante kwa wanaume Bwana, unawapatia nguvu mpya, unawapa neema yako, unageuza majivu katika maisha yao na yakuwe salama katika jina la Yesu. Baba, unatenda, unaondoa desperation zote zimo katika maisha yetu, na ili tukawe na ushindi katika jina la Yesu, na ili tukaweza kufurahia kazi ya mikono yetu kwa utukufu wa jina lako Baba. Ni asante, tunakuinua, tunakuabudu, tunakuheshimu asubuhi ya leo. Asante kwa wadada wote ambao wamefika mwisho, ambao wamefika mwisho, kazi yao inaonekana kama majivu. Haleluya, unageuza yale majivu Baba yakawe mazuri ya kupendeza, jamii zikapendeze, jamii zikawe na ushindi katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo twakuinua, asubuhi ya leo twakubariki, hata kama muda umeenda, wewe angalie muda Bwana. Haleluya, unageuza, unageuza Bwana, mambo unayageuza na yanakuwa salama katika maisha yetu. Tuombea jamii zote kuwa Bwana utaendelea kufanya mema, utaendelea kutupa nguvu na ushindi, utaendelea kutuonekania, utaendelea kutupa nguvu na neema yako mahali popote ambapo utakuwa, kwa utukufu wa jina lako. Tunakuinua, tunakuabudu, tunakuheshimu, ni kwa sababu yote yatakuwa salama. Mambo yote katika jamii zetu Baba yatakuwa salama. Magonjwa unaondoa katika jamii zetu, umasikini unaondoa, kutokufaulu unaondoa, kushindwa unaondoa katika jamii zetu, delayment yote unaondoa, kutokuendelea, kutokuzaa Baba utaondoa katika jina la Yesu, na tutakuwa salama kwa sababu tunaweka imani yetu kwako, tunaendelea kuweka imani yetu kwako. We shall continue to trust in you, ili mambo yote yakawe salama kwa utukufu wa jina lako. Asante ubali wa Bwana, tumekuona, tumekuona katika maisha yetu, tumekuona Baba katika jina la Yesu, na tunatamani kuongozwa nawe, tukiomba Roho wako Mtakatifu katika maisha ya kila mmoja wetu, Roho wako Mtakatifu ambaye anatufundisha, ambaye anatukomforta, ambaye anatuguide katika ukweli wote. Bwana, tuomba ataingia ndani ya mioyo yetu na ili alete utofauti katika jina la Yesu, utofauti juu ya wanaume, utofauti juu ya wadada, juu ya vijana wetu na watoto. Baba, tusiwe tu Wakristo wa kawaida, bali tukawe Wakristo ambao wamejawa na rehema zako, wamejawa na Roho wako Mtakatifu, na ili tukaweza kushinda maovu yote kwa utukufu wa jina lako. Tunakuinua, tunakuabudu, tunakuheshimu asubuhi ya leo. Tunajua hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe Bwana. Ndio maana tunakuinua, ndio maana tunakuita asubuhi baada ya asubuhi, na hatuchoki kukuita, na tunaomba strength, new strength kwa wote ambao ni the weary, oh God, kwa sababu sisi ni binadamu. Wakati mwingine baridi inakuwa nyingi, wakati mwingine mvua inakuwa nyingi, kunakuwa hatuwezi, lakini wakati ambapo uko pamoja nasi Bwana unatutia nguvu tena kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante ni kuwa wewe ni Mungu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa baraka zako, asante kwa kutupenda, asante kwa kutupa siku hii. Twaikabidhi mbele zako Bwana katika mambo yote yaliyo mbele yetu. Baba, tuomba utatuongoza, utatubariki kazini kwetu, katika mambo yote ambayo tutakayoyafanya Bwana, tutaona ushindi wako. Vijana wetu utawajaza na Roho wako, na ili waendelee kukupenda na kukuishia katika jina la Yesu. Wakawe tofauti wanapokubali uingie katika maisha yao kwa utukufu wa jina lako.
Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Siku ya leo twaikabidhi mbele yako. Naomba baraka, naomba ushindi, naomba neema yako Bwana iendelee kuwa pamoja nasi. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu wetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni tegemeo letu. Bwana, twakupa sifa. Asante kwa hata wote ambao wamekuwa pamoja nasi katika mitandao. Baba, twaomba baraka juu ya maisha yao. Naomba utaendelea kuwainua, utaendelea kuwabariki, utaendelea kuwaongoza, utaendelea kuwapa neema, ushindi na baraka zako Baba zitakuwa pamoja nao katika jina la Yesu. Asante, pokea sifa Bwana, pokea utukufu wote, pokea sifa zote, ni kwa sababu wewe ni mwema. Tunakuinua, tunakuabudu, tunakuheshimu, ni kuwa wewe ni Mungu wetu. Asubuhi ya leo twasema uhimidiwe, upewe sifa na heshima zote Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa wote, asante kwa wote Bwana, tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante kwa Bishop Jeremia Kibobi, asante mtumishi wa Bwana mahali ulipo, Bwana akubariki. Princess, tunaomba baraka juu ya maisha yako. Asante kwa Josephine Tupet, Bwana naomba neema katika maisha yake. Asante kwa mtumishi wako Anderson, Bwana akambariki. Dada wetu Lucy Remaron, Bwana naomba baraka. Asante kwa sababu Jerry Aris, asante kwa sababu ya wote ambao Bwana wamekuwa nasi asubuhi ya leo, naomba baraka juu ya maisha yao. Asante hata kwa wale ambao tuko mahali hapa, Bwana tuomba baraka juu ya maisha yetu, ukatubariki na ukatuongoze kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana, wabariki, Bwana awe pamoja nanyi siku ya leo, ikawe ni siku, it shall be well, it shall be well. Endelea kumtegemea Bwana, endelea kumwangalia Bwana, and it shall be well. Mambo yote kama umefika mwisho, Bwana amesema kwamba he gives strength to the weary and increases the power of the weak. Naomba nguvu mpya. Our God is so big. Our God is so big. He's so mighty, so strong. There is nothing that our God cannot do. Muwe na siku njema, siku ya baraka, siku ambayo imejawa nguvu na neema zake Bwana ziendelee kutawala katika maisha yenu. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever. Amen, amen, amen. Bwana awabariki sana. Amen.